Elimu uliopendekezwa ni kwamba elimu ya msingi itatolewa kwa miaka 6, na tumeanza kutekeleza mtaala huu kuanzia mwaka huu. Tumeanza kwa madarasa, darasa la elimu ya awali, darasa la kwanza, darasa la tatu na kidato cha kwanza mkondo wa amali. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tunataraji hawa waliopo watakaoanza darasa la tatu kwa mtaala mpya watafika darasa la saba mwaka 2027, na itakapofika mwaka 2028 tutakuwa na wahitimu cohort mbili. Kuna wanaomaliza darasa la sita na wamaliza darasa la saba. Kwa hiyo hizo cohort mbili zote zitaenda kidato cha kwanza, na serikali imejipanga namna ambavyo cohort hizo mbili zitapokelewa na zitaweza kuendelea na elimu ya sekondari. Elimu alitoa waraka akielekeza kwamba walimu watumie wiki 6 kufundisha wanafunzi wa darasa la tatu kile Kiingereza cha darasa la kwanza na la pili. Sasa niseme kwamba hili ni jambo la kawaida kabisa katika ufundishaji. Ukishakuwa mwalimu, ukiingia darasani ni lazima ujifunze watoto wanafahamu nini kuhusu hicho unachokifundisha. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba mwalimu wa darasa la tatu atakapoanza kuwafundisha Kiingereza wanafunzi hawa, atafute kwanza walipaswa kujifunza nini katika darasa la kwanza na la pili. Na niseme kwamba maudhui ya Kiingereza darasa la kwanza na la pili ni maudhui madogo madogo tu. Tunamfundisha mtoto kuhesabu 1 mpaka 20 kwa Kiingereza, kutaja sehemu zake za mwili, kuweza kusalimiana, kuweza kuaga na kadhalika. Kwa hiyo ni mambo tu ya kidogo kidogo ambayo yanamleta mtoto kwenye mstari wa kuweza kujifunza sasa Kiingereza kuanzia darasa la tatu. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kwa kweli kuhakikishia walimu na jamii kwamba hilo si jambo gumu, ni jambo la kawaida, na tujue kwamba watoto huwa wanajifunza kwa urahisi sana, na vitu wanavyojifunza ni vitu vya kitotototo tu, sio mambo makubwa. Kiingereza darasa la kwanza kimejikita kuwafanya watoto waweze kuongea maneno machache, kuhesabu na kuweza kusikiliza kwa mfano. Kwa hiyo tunamfundisha kuhesabu labda 1 mpaka 20, tunamfundisha kuweza kuomba ruhusa, tunamfundisha kutaja sehemu zake za mwili na kadhalika. Kwa hiyo ni mambo madogo madogo ambayo yanatekelezeka kabisa ndani ya wiki 6, na ni utaratibu wa kawaida kwa mwalimu mahiri kwamba siwezi kuanza kufundisha somo kabla sijajua watoto wanafahamu nini kuhusiana na hicho ninachofundisha. Kwa hiyo na sisi tumeliona hilo, tumependekeza na imeidhinishwa kwamba kuanzia sasa entry qualification ya mtu anayetaka kujifunza ualimu itakuwa ni kidato cha 6. Lengo tu ni kuboresha hii fani ya ualimu. Na tunachosema ni kwamba hawa wa form 6 watakaoenda kwenye elimu ya ualimu hawatajifunza masomo, lakini watajifunza tu namna ya kufundisha masomo ambayo maudhui tayari wanayo. Na nitumie nafasi hii kusema kwamba walimu ambao wako kazini wataendelea kufanya kazi kama kawaida, na serikali tumejipanga kuweza kuwawezesha kutoa mafunzo endelevu ya walimu kazini kuhakikisha kwamba wanaweza kutoa mtaala huu kwa kadri ya matarajio. Na labda niseme kwamba mpaka sasa tumeshatoa elimu ya mtaala mpya kwa asilimia 97.7 ya kata zote Tanzania. Kwa hiyo tuna imani kabisa hata walimu ambao wako kazini tayari wanauelewa mtaala na wana umahiri wa kutosha kuweza kutekeleza. Lakini pamoja na mafunzo haya tuna mafunzo endelevu ya walimu kazini, na tunataraji walimu walioko kazini wataendelea kutumia mfumo huu kuweza kutoa mtaala huu kwa usahihi. Lakini kwa kuendelea, kuanzia mwaka huu tutaanza kutoa elimu ya walimu kwa kuwatumia wahitimu wa kidato cha 6.